Tuelekee huko Njombe ambako wajumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoani humo wamempongeza Rais Dr. John Magufuli kwa hatua aliyochukua ya kudhibiti udanganyifu wa rasilimali za nchi ikiwemo sekta ya madini, kwani itasaidia taifa kuokoa fedha zitakazotumika katika uboreshaji wa huduma za kijamii. Kauli hiyo imetolewa mkoani Njombe katika kikao cha wajumbe hao wa CCM kilichoitishwa kwa ajili ya kuchuja majina wagombea nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya chama hicho kwa mkoa huo. Taarifa zaidi na Tatu Abdalla.
Kauli hiyo ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Njombe imetolewa na mwenyekiti wa CCM mkoa huo Deo Sanga, ambapo amesema kuwa halmashauri hiyo imeridhishwa na utendaji wa serikali kwa kupambana na mafisadi, kwani itasaidia taifa kufikia uchumi wa viwanda.
Ameliwezesha taifa kuokoa matilioni matilioni ya fedha za Kitanzania ambazo zimekuwa zikipotea kwa muda wa miaka mingi. Halmashauri Kuu ya Mkoa, baada ya kutafakari kazi nzuri hiyo iliyofanywa na kiongozi wetu mkuu, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, tumeridhika kuwa mwenendo huu wa kasi kubwa ya rais itaiwezesha kauli mbiu ya Tanzania ya viwanda kufikiwa kama inavyotarajiwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi 15 hadi 20.
Kwa upande wao, wajumbe wa halmashauri hiyo wamesema ni wajibu wa wananchi kuunga mkono jitihada hizo za serikali kwa kufanya kazi kwa bidii ili kuliwezesha taifa kupata maendeleo.
Tunaona jinsi ambavyo makusanyo na mapato ya serikali jinsi yanavyopanda, huduma mbalimbali za kwenye mahospitali zinakwenda, na kwenye mahospitali watu wanaoguswa wa kwanza kabisa ni wanawake na watoto. Kwa hiyo wanawake tunafurahi kwa ajili ya hilo. Zamani kwa ukienda hospitalini unaambiwa lazima utoe fedha za dawa.
Badala ya kulalamika, tujijenge kwa kuwa tunafanya kazi, na sisi ndo viongozi wa kesho. Baada ya rais huyu tunayempongeza leo, nani atakuwa? Ni sisi vijana. Sasa tukijibidisha, tukajionyesha kwa watu, tukaonekana sisi ni wachapakazi, tukaonekana, nadhani nchi yetu itakwenda. Na kwa kuwa tunasema sasa nchi ya viwanda, mimi siamini kama wazee ndio watakaotengeneza, watakaojenga viwanda au kuanzishwa. Ni sisi vijana, ni kujituma, tujitume, kwa sababu sasa hivi serikali inatupa uwezeshaji.
Kabla ya kutolewa kwa tamko hilo, kulitolewa dua ya kumwombea Rais Magufuli na serikali yake.
Tunakuomba Mwenyezi Mungu mjalie rais wetu awe na afya njema, mwepushe na majaribu mbalimbali, na wanaomsaidia pia, makamu wa rais, waziri mkuu na viongozi wote ambao wanamsaidia kazi.
Asante Mwokozi kwa sababu ilikupendeza kwa muda na wakati ukamchagua kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kuwa rais wetu.
Kikao hicho pia kimejadili ujenzi wa ofisi ya CCM mkoa wa Njombe kuanzia mradi ulipoanzia hadi hivi sasa. Tatu Abdallah, TBC, Njombe.
Asante sana Tatu Abdalla.